Mi sina mahusiano na wewe. Mi sina mahusiano na wewe.
Hauna mahusiano kivipi na
Kivipi na anasema
Mi nakujua kama wewe ni dem, ni beshte tu. Nasikia?
demu ya rafiki yangu na wewe ni si wewe ni boyfriend yangu pia?
Azi, mi si boyfriend wako.
Wewe si boyfriend yangu?
Eh.
Mimi nani kwako?
We ni beshte tu, naweza kuita kama shem.
Basi na tumekuwa pamoja mwaka mzima tukidate.
Azi. Mi sija date na wewe.
sasa mbona inamaanisha umemruka?
Sikumruka, mi nasema tu for real, mimi si dem yangu yani. Mi niko tu na.
Ona bro, sikia. Huyu ni boyfriend yangu. Tumekuwa naye mwaka mzima. Bro, hizi namba umekuwa na mimi mwaka mzima alafu niambie eti mimi ni best ya rafiki yako. Tumekuwa tukifanya vitu mingi na wewe. Au unaona ni best ya rafiki yako ama nini hizo naambia?
So unajua
There is a certain day I went through, like nilienda kwa kuomba besti yangu simu. So kumwomba simu, I wanted to call this man akuje anisaidie with something at home. Imagine I got my bestie amemsave mi amor. Sasa from that day nikanyamaza, and then
What was that? Beshte yako.
besti yangu amesave ile namba yenye mimi nilikuwa naweka mi amor.
How sure? How sure is?
I know the number off head. So nikiweka kwa simu ya besti napata besti amemsave mi amor.
Hello, hello guys, welcome to Davido KE TV, na kama ni mgeni kwa hii channel, make sure una subscribe, una like, una comment na una share video. So last time nilikuwa na couples fulani walikuwa wanaitwa Cheryl na Dero. So tukapata Cheryl alikuwa na cheat. Alipatikana na cheat Dero with the reason alikuwa amesema Dero alipatikana ameseviwa kwa simu ya beshte yake Miamor. So nikamwambia unajua haina haja tusukumane juu tutapata suluhisho. Nikamwambia wanisaidie namba ya huyo dem, angalau nimempata, tunataka tuone kama mambo itakuwa sawa. Ni aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Santamo.
Santamo. Oh, sawa. Mambo?
Poa sana.
Uko fiti?
Mi niko fresh, labda wewe.
Udem ndo anaitwa Santamo.
Eh, huyo ndio anaitwa Santamo, beshte demu yangu.
Beshte ya dem.
Ndio.
Hamuna mahusiano yoyote.
Ah, hatuna mahusiano yoyote kabisa.
No. Unajua kitu nimekuitia hapa?
Hapana, sijui.
Okay. Tulipata kwamba wewe kuna venye uko na mahusiano na huyu jamaa na ule demu yake ni beshte yako. So sijui kama ni ukweli.
Haya ni ukweli. Demu yake ni best yangu na huyu ni boyfriend yangu.
Huyu ni boyfriend.
But hadi si unajua mi sina mahusiano na wewe. Mi sina mahusiano na wewe.
Hauna mahusiano kivipi na
Kivipi na anasema
Mi nakujua kama wewe ni dem, ni beshte tu. Nasikia?
demu ya rafiki yangu na wewe ni si wewe ni boyfriend yangu pia?
Azi, mi si boyfriend wako.
Wewe si boyfriend yangu?
Eh.
Mimi nani kwako?
We ni beshte tu, naweza kuita kama shem.
Basi na tumekuwa pamoja mwaka mzima tukidate.
Azi. Mi sija date na wewe.
sasa mbona inamaanisha umemruka?
Sikumruka, mi nasema tu for real, mimi si dem yangu yani. Mi niko tu na.
Ona bro, sikia. Huyu ni boyfriend yangu. Tumekuwa naye mwaka mzima. Bro, hizi namba umekuwa na mimi mwaka mzima alafu niambie eti mimi ni best ya rafiki yako. Tumekuwa tukifanya vitu mingi na wewe. Au unaona ni best ya rafiki yako ama nini hizo naambia?
So unajua kama ningekuwa mimi ni boyfriend wako, obvious singekataa, cause ningekubali. Lakini but mi si chali wako.
Lakini sasa mbona unakataa tu hadharani mbele yangu? Unajua hiyo ni mbaya sana kama yenyewe Santamo amesema mko na mahusiano.
Eh, nakataa cause si ni real, cause ni real, sio dem yangu.
Unakataa juu tulipata na tukipata ni kweli mko na mahusiano.
Haina pressure, bado unaweza confirm.
Lakini mbona ni confirm na huyo dem alisema aliona.
But
Unajua hakuna venye tunaweza.
yeye ndiye aliona kwa simu, yeye ndiye alienda confirm simu ya beshte yake. Yeah? But sasa mimi hizo mambo mi sikuwa najua kitu kama.
Huko unajuaje?
Mimi nilikuwa tu najua huyu dem, huyu nani, huyu dem ndio dem ya. But sasa hii mambo ya Santamo, mimi nilikuwa tu najua ni beshte ya dem yangu.
But tumekuwa na wewe.
But sasa huko wapi?
Si mimi na wewe tuko kitu kimoja, tuko mahusiano na wewe.
Zi, wewe yuko mahusiano na mimi.
Ama ulikuwa unataka kuwa double deal tu.
Siwezi wa double deal cause ni mabeshte tena wa karibu sana.
Mabesti na tumekuwa tuki Kai.
So unajua siwezi kubali nikuwe na wewe wakati tu unajua mimi niko na mahusiano na beshte yako.
Na vitu tumekuwa tukifanya na wewe zote. Mwaka
Kuna kitu.
Na
mzima yote nimekuwa na wewe.
nikuulize, si wewe pia ulikuwa unajua huyo ana date na rafiki yake?
Yeah, mimi nilijua.
Na mbona pia ukamchukua mama?
But alini insist, alinilazimisha kabisa ya.
So ni yeye alikukujia. Sasa bro, ni wewe ulimkujia.
Then sasa unakataa.
Bro, nakwambia tu kweli, mimi sina mahusiano na huyu manzi.
Okay, amesema ni wewe ulimwendea. Sasa hivi unasema una mahusiano na yeye kivipi?
Zi, mimi sina mahusiano kabisa kabisa, siwezi kudanganya.
Cause ningekuwa na mahusiano nisingekataa, cause siwezi mkataa hadharani.
Hapana, hizi vitu happen. Unaweza kataa lakini tunajua ni kitu unafanyanga.
Ah, mimi niko tu na beshte yake. Beshte yangu tu ndio demu yangu.
Ona mimi hata sijui anasema nini. Huyu boy kai, yani unajua hadi sikuamini. Ni wewe?
Si ni mimi tu. Ni mimi? Ni mimi.
Umalizi kumwangalia. Ama unamshangaa.
Unajua mimi simwamini. Hey,
Mpaka maidiana vitu mob, si ndio?
tumekuwa na mtu mwaka mzima, mwaka.
Hakuna cheki huyu dem.
Tukiwa na yeye tumeongea vitu mingi, tumepanga vitu mingi. Sasa anajua kusema sijui best yako nini.
Mimi najua mimi najuaje? Maybe sometimes huyu dem alikuwa ananitaka na mimi sikuwa najua. Hata kama ulisave na maybe sijui ati hiyo mi amor kwa simu ya beshte alipata kama umenisave hivyo, but mi najua, yeah? Mi siko mahusiano na wewe. Unajua?
Sasa unajua Cheryl ndo alipata umesave huyu jamaa huyu Dero kwa simu yako nini mi amor, si ndio? So unajua ile time nilikuwa nauliza, unajua nilifanyanga loyalty test. Tulipatanga Cheryl alikuwa amesema ati alipatanga kwa simu yako umesave Dero mi amor. So unajua ile jambo lilileta, yani nikaenda nikafikiria sana, how comes umesave mpenzi wa best yako mi amor?
Unajua pia mimi siwezi nikamsave hivyo for no reason. Lazima kuna kitu baina yetu ndio nimsave hivyo.
But wewe unajua tu vizuri. Unajua tu vizuri, mi na wewe hatuna mahusiano. So hapo usijaribu kujitetea cause mimi siwezi kuruka mbele ya watu. Unaona? Mi napenda tu beshte yako.
So ni mimi na create kitu hakuna ama? Ama ni mimi naongea kitu hakuna ama?
Mi siwezi sema unaongea kitu hakuna cause demu yangu ndo alipata hizo vitu kwa simu yako hivyo. Unasikia? But mi kwa simu yangu, mi hadi mi najua mi si yuko.
So una namba yake?
Mi hadi namba yake sina.
Uko sure?
Hauna namba yangu?
Niko sure sina.
Na namba unanipigia nayo?
E, namba gani? Maybe basi unapiganga msee mwingine.
Ama unanipigianga aje simu? Na namba yako mimi wakati niko nayo.
Ah, namba gani?
Ama nikuulize, ama namba yake hujai save kwa simu yako na kama umeshika open?
Ah, si ati sijai save. Mi ni short sina namba yake.
Lakini unaijua?
Naijuaje wakati sina?
Hauna, lakini uko na unaijua.
Sina, mi siwezi jua kitu sina.
Si wewe unampigia simu?
Ah, sijai mpigia simu.
Au nipigiangi simu hatuongei.
Si umesema unampigia.
Tunaongeanga saa ngapi? Saa ngapi? Mi hadi nakuanga nawe nikikupigia simu ati oh, huyu ni nani wangu. Hapana, mi niko na dem moja tu hivi. Na nampenda sana by the way.
Unanishangaza sana. Unampenda sana na unajua pia mnanichanganya. Hakuna venye unaweza niambia unampenda sana na kumbe uko na mahusiano na mtu mwingine.
Wache nikwambie bro, huyu dem
Yaani unataka kuchukua huyu msichana ni kama amerukwa na akili ama?
si ati amerukwa na akili. Mi najua hajarukwa na akili. Unasikia?
Na nini unaongea ni kama
Na hadi pia mimi sijarukwa na akili, but si ni ukweli nasema hapa.
Si uongee tu ukweli basi.
Kwani ukweli ni danganya?
ukweli upi na unadanganya? Mimi na wewe tuko pamoja. We've been dating for one good year.
Ah, Cheki, ningekuwa karibu na wewe singekataa. Ningekubali tu. But mi najua, mi napenda tu beshte yako. Hadi ukimuuliza, mi najua.
So tukimuita akikuja hapa
Maybe si unaweza muita? Muita kuja hapa.
atasema unampenda yeye peke yake.
Mi sijui, maybe kama yeye maybe anapenda mtu mwingine cause mimi siwezi jua. Najua madem. Huwezi sema ati oh, unaweza kuwa unampenda wewe peke yako na maybe hakupendi peke yake.
Yaani ni wewe unaongea hivyo ama kuna mwingine?
So, ni mimi.
Hapo umerukwa kipetero.
Hapo na usinidanganyie ati oh, mara nilikuwa nakupenda zi. Cause
Uko sure bro, tukitoka hapa utaenda kumwambia I'm sorry?
wala sure.
Hii mambo nasema saa hii uta apologize.
Mi siwezi bro. Siwezi.
Ni sawa. Ni sawa. Kitu nitafanya itakuwa muhimu sana tukiita Cheryl akuja hapa tuone kama tutaunda hii maneno juu wewe umekataa kabisa, muna mahusiano na msichana na tunataka nani Cheryl akuja hapa tudhibitishie kama ni kweli ama ni wewe unapanga tu umeamua kuruka mwenzako.
Kabisa kabisa mimi sina mahusiano. Eh.
Si ndio?
Ah, siwezi ruka huyu dem.
Unasema Cheryl akuja hapa. Na Cheryl akikuja hapa ukianza kuongea maneno mengine sasa.
Akuje, akam. Hakuna chenye nitaongea.
Utaendelea.
Nitaendelea tu hivyo hivyo.
Hadi akiwa hapa bado utaongea tu.
Eh.
Au nijui mimi na wewe tujakuwa pamoja.
Ah, hapana.
Sawa.
Sawa, kitu nafanya siniite huyo Cheryl akuje, si best yako? Ama kama we utafanya aje, utampigia simu? Ama ukimpigia simu anaweza kataa kuja. Wacha mimi mwenyewe nitampigia simu akuja hapa tuone kama tunaweza suluhisha. Anyway guys, stay tuned, make sure una subscribe, una like, una comment na una share hii video. Wacha tungoje Cheryl akuja hapa tuone mambo venye itakuwa, au sio?